Jana majira ya saa 3 tulipokea taarifa juu ya watu 6 kuzama maji katika mto Ruvuma maeneo ya kijiji cha Mkalawa upande wa Mkenda. Huu mto umepakana na Nyasa. Kwa tulifika pale majira ya saa 5 kwa ajili ya utafutaji wa watu waliozama, na kwa bahati nzuri kati ya watu 6 ni familia mbili tofauti. Kulikuwa na mama mmoja na watoto watatu ambaye anafahamika kwa Tosha Salumu, lakini alikuwepo na watoto wake Imrani Mohamed Chiponda na Rambo Mohamed Chiponda. Imrani Mohamed Chiponda ndio tuliompata. Kwa hiyo sasa hivi tunaoendelea kuwatafuta ni watu watano, ambaye ni Yusufu Umi, huyu umri miaka 28. Huyu ndo alikuwa anaendesha huu mtumbwi inaitwa gome. Ni mtumbwi mdogo au chelezo ambacho kinaelea, kinatengenezwa na magome ya miti. Kuna Fitina Salumu na Fam Umi na huu Tosha Salumu Kalambo na Lambo Mohamed Chiponda. Kwa hiyo watu watano ndio tunaendelea kuwatafuta. Jana tumempata moja. Kwa hiyo zoezi linaendelea. Na changamoto ya ile eneo ni kwamba ule mto una viboko na mamba. Kwa hiyo tunashukuru pale kuna boti ya kijiji. Kwa hiyo inasaidia katika kufanya search ndani ya ule mto. Mambo tulioanza nayo baada ya kufika eneo la tukio, kwanza ni kulitambua eneo lenyewe, eneo lililotokea tukio, pamoja na kuongea na wale mashuhuda. Kwa hiyo tulivyopata taarifa, basi tukaanza kufanya search pale kutafuta hii miili ya watu ambao mpaka sasa hivi hatujawapata, japo haipatikana moja. Na watu wametoka upande wa Nyasa na tukio limetokea katika kijiji cha Mkalawa, kwa hiyo maeneo ya Mitomoni huko. Kwa hiyo tunaendelea na kutafuta, tunaamini tutawapata. Tahadhari kwa wananchi ni kwamba ule mto ni hatarishi, ukizingatia una wanyama, una viboko. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri, kwa sababu pale kuna boti la kijiji, watumie boti la kijiji kuvuka ule mto. Wasitumie magome ambayo sio mitumbwi rasmi, ni vimtumbwi vidogo sana ambavyo vinatengenezwa na magome ya miti. Wasitumie vile katika kuvuka ule mto. Watumie boti ambayo ya kijiji. Na gharama yake tu ukiwa mkazi hapa unalipa shilingi 100, ukiwa mgeni ndio unalipa shilingi 1000. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana. Kwa hiyo watumie boti, wasitumie vile vyerezo ambavyo wametengeneza kienyeji ambavyo haviwezi kutulia, kwa sababu ule mto ni mto ambao uko wazi na maji yake yanaenda kwa kasi, lakini pia kuna viboko, kuna mamba. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ajali endapo utatumia kifaa ambacho si rasmi katika kuvuka ule mto. Mto ni mto Ruvuma.
Mto unaitwa?
Mto Ruvuma. Lakini huu mto Ruvuma upande mmoja unapeleka maji yake Zambia, upande mwingine ndio huku Tanzania. Kwa hiyo sasa na ni mto ambao uko wazi. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kupotea mle akaelekea upande wa pili wa nchi kuliko kubaki huko, kwa sababu maji yako kasi na mto ni wa wazi, afu hata vikwazo vyenyewe ni vichache kwa sababu uko wazi, ni kama ziwa fulani. Yeah.
KavisheOnline TV kwa exclusive interviews, habari, siasa, michezo na burudani. New trends. Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe. KavisheOnline TV. Baki na sisi.